Kuna tetesi nyingi sana zimekuwa zikihusisha klabu ya Yanga na wachezaji kadhaa, ambapo tetesi za kwanza zinahusisha Yanga na kuachana na wachezaji kadhaa ambao ni key players kwenye kikosi chao cha sasa hivi. Unapozungumzia wachezaji hao, maana unaizungumzia Yanga yenyewe ambayo sasa hivi imekuwa ni kama zimwi au jini. Ni timu ambayo inaogopeka kweli kweli, yaani ni timu ambayo Kiafrika Afrika tu ni timu ambayo inacheza vizuri sana sana sana, lakini sema tu ndio hivyo, kwenye mashindano ya kimataifa iliishia hatua ya robo finali au iliishia hatua ya makundi, haikuingia robo finali, lakini ni timu ambayo huwezi ukai underrate kwa sababu wana wachezaji wazuri sana ambao ni class A players, yeah. Huwezi ukawa underrate, wana wachezaji ambao ni wanacheza kwenye timu yoyote Afrika hapa, lakini wamekuwa wakihusishwa na kuondoka kwenye klabu hiyo ya Yanga. Lakini pia kuna tetesi za aina ya pili ambazo zinawahusisha Yanga na wachezaji kadhaa ambao wao wameplani kuwasajili msimu ujao. Sasa tukianza na wachezaji ambao Yanga inasemekana wanaweza wakaachana nao au wakawauza baada ya msimu huu kutamatika au kukamilika. Kwanza ni ishu ya Clement Mzize, lakini pia na Aziz Ki. Hawa ni wachezaji ambao toka msimu unaanza walikuwa wanapigiwa chapuo sana au walikuwa wanawindwa sana na vilabu vikubwa sana barani Afrika, hususan nchini Morocco. Wydad Casablanca wamekuwa wanawawinda sana hawa wachezaji wawili kwa maana ya Stephane Aziz Ki lakini pia na Clement Mzize, kiasi ambacho Yanga waliwavimbia Wydad Casablanca juu ya Clement Mzize, na ni kitu ambacho kilienda mpaka Wydad wakaenda kumsajili mwalimu ambaye alikuwa anacheza Fountain Gate kuwa mbadala wa Clement Mzize, kwa sababu walikuwa wana uhitaji mkubwa sana wa striker na macho yao yaliangukia kwa Clement Mzize. Lakini Yanga wao wakatunisha misuli, wakasema na sisi ni wakubwa, tunahitaji kuwa na wachezaji wazuri, sisi hatuangalii pesa tu, kiasi ambacho Wydad walifikia mpaka dau la shilingi bilioni 2 kwa ajili ya kumchukua Mzize, lakini Yanga bado waligoma kumwachia. So this time around ni kwamba baada ya msimu huu Yanga wako willing kumwachia Clement Mzize, lakini pia na Stephane Aziz Ki. Na wengi wanaoona mbali wanasema hii ni kutokana na kwamba ukianza kuangalia, unajua kiwango cha mchezaji siku zote ni kama graph, kuna kupanda lakini pia kuna kushuka. So ukiangalia toka msimu umeanza ni kama Stephane Aziz Ki kiwango chake kinapanda na kushuka, is like dynamic, yani hakipo static. So wanahofia kwamba anaweza akaflop, lakini pia mkataba wake ukawa umeisha akachukuliwa bure. So ni bora kama kuna timu ambazo zinamhitaji kwa mara nyingine tena, ni bora wakampush akaenda, wao wakatafuta mbadala wake mwingine. Lakini mbadala wachezaji wapo wengi tu pale Yanga, kwa sababu kuna Pacome Zouzoua bado yupo, ana mkataba na Yanga na Yanga haonyeshi nia ya kuweza kumwachia mchezaji huyo. So Aziz Ki anatakiwa na Kaizer Chiefs ambayo ni timu ambayo inafundishwa na mwalimu ambaye ameifundisha Yanga, tuseme ndo ameifanya Yanga ikawa mpaka hapa ilipo, hii Yanga ya miaka minne mpaka miaka minne, namzungumzia Nasreddine Nabi ambaye ndo alifanya Yanga iwe ya moto kiasi hiki. Sasa ndo anaifundisha Kaizer Chiefs na wameonyesha interest za kumhitaji Aziz Ki, so wanaona kama inawezekana wanaweza akamwachia akaenda. Lakini pia Mamelodi Sundowns walishaonyesha hiyo nia ya kumhitaji, so we don't know kama mpaka sasa hivi they still want him. Lakini pia Wydad kama kawaida yao pia walionyesha nia hiyo ya kumhitaji Aziz Ki, even though wana wachezaji ambao huenda wanaweza kacheza namba hiyo Aziz Ki, but they still need him. Kwa hiyo Yanga wanaangalia ipi itakuwa ofa nzuri, then wakamrelease mwisho wa msimu huu, kwa sababu bado Aziz Ki atakuwa bado na mkataba na klabu ya Yanga, lakini pia Clement Mzize atakuwa still na mkataba na Yanga, so watauza kwa hela nzuri ambayo itawasaidia kununua wachezaji wengine. Lakini pia kuna wachezaji wengine kama Kennedy Musonda ambaye hajakuwa na namba nzuri sana toka amefika Yanga.
japo hatumwandaleti, ni striker mzuri huko alikotoka Power Dynamo ya huko Zambia, alikuwa anafunga sana. Then he was good player. Yes, sijajua ni mazingira gani ambayo yamemkataa toka amefika Yanga. Amekuwa ni mchezaji ambaye amekuwa na in and out zimekuwa nyingi sana, so Yanga wanatarajia kumwacha. Of course hata msimu uliopita tetesi zilikuwa nyingi sana kwamba anaweza kaondoka Yanga, but akaongezewa mkataba. Kulikuwa na tetesi pia za kwamba anaweza akabadilishana Yanga wakawapa Kennedy Musonda TP Mazembe, lakini TP Mazembe wakawapa Chizumbi yule ambaye ni winga ambaye Yanga pia walionyesha interest za kumhitaji. Bad luck ni kwamba huyo mchezaji alienda nje kabisa huko kwenda kucheza, so ilikuwa dili ikaishia hapo, na Yanga wakamuongeza mkataba mwingine Kennedy Musonda, lakini bado hajaonyesha performance nzuri, namba zake haziridhishi. So this season the end of the season anategemewa kuachiwa kwa sababu mkataba wake pia unaelekea tamati. Lakini pia mchezaji kama Clatous Chota Chama ambaye amesajiliwa msimu huu na alipewa mkataba wa mwaka mmoja, naye inasemekana Yanga wanaweza wakaachana naye wakampa mkono wa kwaheri. Sasa ukiangalia namna ambavyo au wachezaji wanatoka, inabidi wengine waingie na waingie wenye namba ambazo zinafanana. Ukiangalia hapo kama Yanga watamuuza Aziz Ki, lakini pia kama Chama watamwacha, maanake kuna uhitaji wa nambari 10 ambaye anaweza akaja kusaidiana na Pacome Zouzoua. So Yanga wapo mbioni kuwasajili wachezaji kadhaa ambao kwa idadi kadhaa ambayo au idadi ndogo ambayo nimeisikia na nimetafuta vyanzo vyangu vimenionyesha kwamba ni kweli Yanga wako serious kuwataka hao wachezaji. Mojawapo ni winga wa timu ya Al Hilal Omdurman ya Sudani. Yule dogo anacheza sana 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 sana. Yule dogo aliwasumbua sana Yanga kipindi wanacheza na Al Hilal Omdurman mechi za kwenye makundi. So huyo kiungo anasemekana atakuja kuungana na klabu ya Yanga na mazungumzo yanaonekana yanaenda vizuri. So maybe deal will be done. Maybe deal will be done. So kwa sababu wote tunajua Engineer Hersi kwenye masuala ya usajili huwa ni mtu hatari sana. Yaani pale ambapo unaona haiwezekani yeye anafanya pawe pepesi. So lolote linaweza likatokea. Lakini pia tetesi ambazo pia nimezisikia na zinaonekana zimekuwa kama very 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 hot ni juu ya Yanga kumhitaji Enoch Inonga Baka kumrudisha tena Tanzania. So ni habari ambazo nahisi wengine watakuwa wanashtuka nazo kwa sababu haikutegemewa kama kweli Inonga anaweza karudi tena kwa sababu amecheza upande wa pili, lakini Yanga wameona kiwango chake, so wanataka wamrudishe tena. Kwa sasa hivi anacheza FAR Rabat ya huko Morocco, lakini Yanga wanaonyesha wanayemhitaji tena, wanaona kama nafasi yake bado ipo kwenye klabu hiyo ya Yanga. Lakini ukiachana na Enoch Inonga Baka, pia tetesi za kumhitaji mchezaji kama Jonathan Sowah, Jonathan Sowah striker wa magoli huyu. Huyu amesajiliwa na Singida kwenye dirisha dogo, na kwa hesabu zangu za haraka amecheza mechi 9 kama sio 10 au 11 mpaka sasa hivi, lakini ana magoli 11 mpaka sasa hivi, kiasi kwamba wale ambao walianza msimu wengine ameshawapita, wengine amegongana nao. Mtu ambaye anamzidi mpaka sasa hivi kwenye ufungaji wa magoli ni Clement Mzize ambaye ana magoli 13 tu. So it's 2 goals ambazo anaweza kazipata ndani ya mechi moja. So unaangalia ni jinsi gani amekuwa ni striker hatari na anastahili kuichezea Yanga, kwa sababu Yanga msimu ujao wote tunajua itaenda kimataifa. So naamini watapambana naye, japo kuna tetesi pia kwamba Al Hilal Omdurman na wenyewe ni kama wanataka kuweka mkono wao, na tunachojua tajiri wa ile timu ni mtu ana pesa sana kiasi kwamba hawezi kushindwa kufanya lolote. So Yanga inabidi washtuke mapema wamalizane naye ili msimu ujao aende mitaa ya Twiga na Jangwani. Lakini pia Simba na wenyewe tulisikia tetesi za kwamba wanamhitaji mshambuliaji huyo. So ni mshambuliaji ambaye kila timu itahitaji kuwa naye kwa kiwango chake alicho nacho. Lakini tetesi zingine ni za Feisal Feitoto kutarajiwa kurudi tena Yanga ambako aliondoka, na Yanga inasemekana ameweka kitita cha shilingi milioni 700 Pointi tano, milioni 700.5 kwa ajili ya kumrejesha Faisal Salum pale ili awe mbadala wa Aziz Ki ambaye wanategemea kumuuza ili aje asaidiane na Pacome Zouzoua. So hizo pia ni taarifa ambazo zipo zinaendelea kuhang, lakini Simba pia nao hilo deal walitaka kuliingilia, lakini hela yao ilikuwa ndogo, kwa maana wao walikuwa wanaweka kama milioni 650, lakini Yanga wameenda juu zaidi. So ye mwenyewe ataangalia ni wapi ambako atapata furaha na anaweza akajiunga na klabu hiyo. Lakini pia kuna tetesi pia nimezisikia za Yanga kumhitaji mchezaji wa Simba ambaye sasa hivi kidogo amekosa nafasi, japo mwanzoni hapo alikuwa anapata nafasi sana sana sana, lakini kwa sasa hivi hapati nafasi vizuri. So Yanga pia nao wanaonyesha interest za kumhitaji kwenda kwenye kikosi chake. Huyu ni Edwin Balua ambaye alikuwa moto sana hapo nyuma, lakini Simba sasa hivi inaonekana amepoteza imani naye, lakini Yanga wanaona umuhimu wake, so wanaonyesha interest za kumhitaji. Ni kipi ambacho kitatokea? Tusubiri msimu uishe tuone ni nini ambacho kitaenda kutokea kwenye usajili wa msimu ujao.